Likizo ya miezi 7 kwa baadhi ya wanafunzi ilifikia tamati hii leo. Baadhi ya wanafunzi hasa wale katika shule ya msingi wakielezea matumaini yao ya muhula mpya.
Nasikia poa. Na feel proud. Nataka kuanza kusoma ndo tufanye exam.
Mimi naomba tu wenzangu wenye hawajakuja wakuje shule. Bado tunaendelea na masomo.
The difference here in school is that you can be able to learn without any distractions. You can be able to at least ask the question you could not ask at home, and you can also be able to understand what you are learning much more better.
We just thank the government that they made it possible for us to come back and to continue with our studies.
Katika kaunti ya Migori, wanafunzi waliokuwa katika shule za kibinafsi zilizofungwa walifika katika shule za umma na kusababisha msongamano.
We cannot control because at times we find they pair themselves without, teachers are trying to control, but it's just next to impossible.
Hata hivyo, shule nyingi zilikuwa zimeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wanafuata kanuni za Wizara ya Afya wanapoingia shuleni. Kama vile shule ya upili ya wasichana ya Kenya High ambapo kila mwanafunzi alipimwa kiwango cha joto mwilini kabla ya kunawa mikono kisha kukaguliwa mizigo yao.
I would wish to assure the parents that by God's grace that Kenya is prepared. We are ready for the girls. Teachers are ready. We had staff meeting. We prepared ourselves and we are ready to take off. So we will prepare the candidates well, and we hope that by God's grace that we shall perform very well.
Waziri wa Elimu George Magoha amesisitiza kuwa swala la karo lisiwe sababu ya wanafunzi wengine kuruhusiwa au kutoruhusiwa kuingia shuleni.
May I once again plead with our principals and head teachers to ensure that no child is sent home on account of school fees, both in the private and the public sector. Because people think I keep talking about public.
La zaidi ni kuwa wakuu wa shule wanastahili kuweka orodha ya wanafunzi ambao wana matatizo mengine ya kiafya kuhakikisha kuwa wanapokea matibabu yanayofaa.
That all children will start from where they left. If you send a child home because the child did not engage in online classes, that is criminal, and we shall come for you.
Kitengo hiki cha wanafunzi kitasaidia kutoa mwelekeo wa Wizara ya Elimu kuhusu siku ambayo wanafunzi wote watarejea shuleni. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.